Yeah, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi wakazi wote wa Iringa. Bwana mshindi wa mwisho wa mwezi uliopita kutokea Iringa Kihesa ameipa Iringa umaarufu zaidi, au sio? Kuzungumzika kila kukicha katika jackpot za mchezo Super hapa ITV, au sio? Leo tunakwenda kutoa nini? Leo bwana tunakwenda kutoa shilingi milioni 10. Yeah. Leo tunaenda kutoa shilingi milioni 10, lakini milioni 10 hiyo tutakwenda kutoa kwa utaratibu maalum kabisa, au sio? Ni rahisi kabisa. Nitakuelewesha namna ya kuitoa hiyo milioni 10 siku ya leo. Leo tunakwenda kutoa milioni mbili mbili kwa watu watano. Tutaanza na watatu, afu tutamaliza na wawili na tutampigia simu mmoja kati yao. Ni rahisi namna gani ya kushiriki? Chukua simu yako ya mkononi. Haijalishi unatumia mtandao gani, iwe Mixx by Yas, iwe Halo Pesa, iwe Airtel Money, iwe M-Pesa, au sio? Ingia kwenye uwanja wa kufanya miamala ya kifedha, nenda kwenye kulipa bill, chagua namba ya kampuni afu andika namba 22 22 23, kumbukumbu namba andika neno ITV au nambari 777, kiasi ni shilingi 1000 tu, yani buku. Unaidhinisha muamala huo kwa kuweka nambari yako ya siri. Mambo yote yanakuwa freshi kabisa. Sekunde chache utapokea ujumbe wa kukwambia imeidhinishwa na umeshiriki mchezo Super. Inategemea na kete ambayo utakuwa umecheza ni kete namba ngapi, lakini kadiri unavyoshiriki mara nyingi zaidi unajiwekea nafasi kubwa zaidi ya kuwa mshindi kwenye jackpot hii ya leo, kesho siku ya Jumapili au mwisho wa mwezi, au sio? Twende tukazungushe gurudumu tupate washindi watatu wa kwanza wa awali tunasema, au sio? Afu tutamaliza na wawili. Milioni mbili mbili kwa watu watano. Gurudumu limeshaanza kuzunguka. Gurudumu limeshaanza kuzunguka. Na mshindi wetu wa kwanza ni mwenye namba 0657 inaishiwa na 828. 0657 inaishiwa na 828. Safi kabisa. Mshindi wa kwanza huyo. Mshindi wa pili ni mwenye namba hii ni kwa wasikilizaji wa Radio 1 na watazamaji wa ITV. Msikilizaji wa Radio 1, mshindi wa pili mwenye namba 0784 inaishiwa na 326. Namna hiyo. Mshindi wa pili huyo nambari yake imepita. Msikilizaji wa Radio 1, hivi sasa gurudumu linaendelea kuzunguka tupate mshindi wa tatu, na mtazamaji wa ITV anashuhudia namna hiyo. Nambari ya mshindi wa tatu ni 0623 inaishiwa na 371. Ndio, 0623 inaishiwa na 371. Ndio hao washindi watatu wa awali wa kwanza kabisa, au sio? Wameshapatikana. Jumla shilingi milioni 6 imeshatoka hadi hivi sasa kwenda kwa washiriki. Tumebaki na shilingi milioni 4, ndio kukamilisha idadi ya shilingi milioni 10. Milioni mbili mbili kwa watu wawili wanakwenda kugawana mbili mbili, jumla milioni 4, au sio? Kazi ni kwako, chukua simu yako ya mkononi tena, ingia kwenye uwanja, fanya miamala ya kifedha, nenda kwenye kulipa bili, chagua namba ya kampuni, ndio andika namba 22 22 23, kumbukumbu namba andika neno ITV au nambari 777, kiasi ni shilingi 1000 tu. Unaidhinisha huo muamala kwa kuweka nambari yako ya siri. Sekunde chache utapokea ujumbe wa kukwambia au umeshiriki mchezo Super, na hapo utakuwa umeingia katika kinyang'anyiro cha kuwania shilingi milioni 4 iliyobaki kwa watu wawili wakwenda kugawana mbili mbili, au sio? Hebu twende kwanza Iringa Kihesa tukaone mambo yalivyokuwa katika upokeaji wa hundi milioni 15 mshindi wetu mwisho wa mwezi uliopita.
Mchezo Super karibu Kuiringa, karibu kukaye. Naitwa Frida Francis Mgwabi, naishi Kihesa Mtwivila. Nimeshinda milioni 15. Mimi ni mfugaji na mkulima. Mimi nimeanza kucheza mchezo Super muda. Nilikuwa nacheza, nakaa natulia, nacheza tena, naanza tena. Nikaa nasema lazima nitashinda tu. Siku napigiwa simu, nilifurahi sana. Nilikuwa niko harusini. Yaani watu wote walishangaa ninavyoruka harusini. Yaani kuambiwa nimeshinda, nikauliza mara tatu nimeshinda, mimi umeshinda. Nikamwambia sielewi, siamini hapa naona nimechanganyikiwa. Wakasema ndio umeshinda. Yaani nilifurahi sana. Na nilivyoona hela zimeingia, yaani ndo zaidi nimefurahi zaidi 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 zaidi. Naenda kuongeza ng'ombe zangu, mifugo yangu, na nyingine maliza nyumba yangu na nasomeshea mwanangu.
Jinsi ya kushiriki: tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777, au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huo unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu apate.
Yeah, mchezo Super bwana ni kila mtu apate kutoka Kihesa hiyo eh? Twende tukazungushe gurudumu tupate mshindi wa 4 na wa 5. Gurudumu linaanza kuzunguka sasa, msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV. Gurudumu linazunguka na mshindi wa 4 ni mwenye nambari 0745 inaishiwa na 448. 0745 inaishiwa na 448. Milioni 2 nyingine hiyo imeshaondoka. Msikilizaji wa Radio 1, mtazamaji wa ITV, gurudumu linaendelea kuzunguka tupate watano usiku huu, ambaye naye anakwenda kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 2 kukamilisha idadi ya shilingi milioni 10. Na mshindi wa tano usiku huu ni mwenye nambari 0711 inaishiwa na 650. 0711 inaishiwa na 650. Tunakwenda kupiga simu sasa tuzungumze na mshindi mmoja kati ya hawa watano na tujue anaitwa nani, anatokea wapi, anazungumziaje ushindi wa shilingi milioni 2 usiku huu katika jackpot ya mchezo Super leo siku ya Jumamosi. Nakwenda kupiga simu sasa. Simu inaita. Endelea kushiriki mchezo Super kwa sababu ya simu inaita. Kesho pia kuna shilingi milioni 10 iko hapa. Kesho itakuwa milioni moja moja kwa watu 10, yani wengi wapate zaidi. Leo watano, kesho 10. Lakini zote ni milioni 10. Shiriki, jiweke nafasi kubwa zaidi ya ushindi. Ndio simu inaita. Simu inaita. Simu inaita.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali.
Okay, hakuna kilichoharibika. Katika watu watano wa kwanza hajapokea. Tumrudie yeye? Hapana, tunakwenda kupigia namba mtu mwingine. Tunaamini watu watano wote mmoja atapokea, au sio? Twende tukapige simu ya mtu mwingine. Huyu wa kwanza hajapokea, lakini watu watano wote jamaa tu, huyu hajapokea, tumtafute mwingine na tujue anaitwa nani na anatokea wapi, walau tuzungumze na hata mmoja kati ya wao wote, au sio? Tunakwenda kupiga tena simu tuzungumze na mmoja kati yao. Simu inaita. Simu inaita.
Halo?
Halo, habari?
Salama tuza kwako.
Salama, mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV na Radio 1. Umeshiriki mchezo Super?
Ah, jamani nimecheza sasa, nimetoka kucheza muda si mrefu.
Safi kabisa bwana, naomba kutambua majina yako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Ah, mimi naitwa Emedi Hali Saidi.
Bwana Hemedi, unatokea wapi?
Niko hapa Bagamoyo hapa Tanzania hapa.
Uko Bagamoyo. Umri wako miaka mingapi bwana Hemedi?
Na miaka 33.
Miaka 33.
Na
Safi kabisa bwana Hemedi, naomba nikupe taarifa njema kutoka mchezo Super.
iwe njema kweli bwana.
Njema kabisa. Leo katika jackpot ya mchezo Super, washindi watano wanakwenda kugawana shilingi milioni 10 iliyoko hapa, na katika hao washindi watano wewe pia ni mmoja wapo. Hongera, umejishindia shilingi milioni 2.
Ah, Dizo, asante sana Ise, asante sana Umwezi, asante sana. Naipataje hiyo bwana?
Ukikata simu tuangalia salio la simu yako, milioni 2 imeshaingia mzee wangu.
Haya kaka, nashukuru sana. Shukrani sana.
Shukran sana
Haya.
Bwana Hemedi huyo kutokea Bagamoyo, umri miaka 33, amejinyakulia naye, au sio? Katika watano naye ni mmoja wapo. Wa kwanza tulimpigia hakushika simu, tukachukua option nyingine pia yenye watu watano wote tungekosa hata mmoja. Msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV, kwa leo na kusihi tu uendelee kushiriki. Kesho kuna milioni 10 nyingine. Wananiita Dizomba.